Inawezekana unapita kwenye jaribu zito sana na kubwa na gumu, limekunyima usingizi, limekunyima amani, limekunyima furaha. Maandiko yanasema mawazo ya Mungu si sawa na mawazo ya mwanadamu, na njia za Mungu si sawa na njia za wanadamu. Hata kama unaona kama vile ndio umefika mwisho, Mungu amenituma kukwambia hajamaliza kazi yake bado, hajamaliza kazi yake bado. Amekuandalia kitu cha baraka mbele yako, amekuandalia neema mbele yako. Kuna watu amewaandaa wa kukushika mkono. Inawezekana kuna mahali umekataliwa, vita imekuwa kubwa. My dear, sio mwisho wa maisha yako. Mungu hajamaliza kazi yake bado. Kuna watu wa thamani na wa heshima Mungu amewaandaa kwa ajili ya maisha yako, watakushika mkono na watakusaidia, na utafika mahali utaelewa, kumbe nilikata tamaa mapema, kumbe nilipaniki mapema. Mungu alikuwa hajamaliza kazi yake bado. Na mimi nakuombea leo, Mungu amalize kazi kwenye maisha yako, Mungu amalize kazi kwenye biashara yako, akuvushe mahali ulipokwama, akupeleke next levels, akufanyie nafasi mahali pasipo nafasi, akutengenezee ushuhuda katikati ya machozi, akutengenezee ushuhuda katikati ya kudharauliwa. Hautachekwa tena na wala hautalia tena. Mungu anakutetea na Mungu anakusaidia. Walioona machozi yako wataona na kicheko chako. Waliosema mabaya yako watasema, mbingu zitawalazimisha, watasema na mema yako katika jina la Yesu. It is just a matter of time. Mungu hajamaliza kazi yake bado. Never give up. Wale wale watoto wa mzee Yakobo waliosema habari za Yusufu mbaya kwa Yakobo, saa ilifika walirudi kusema habari za mema za Yusufu kwa mzee Yakobo. Na saa imefika wale wanaosema mambo yako mabaya watasema na mema Mungu aliyokufanyia kwenye maisha yako.